Boka kidogo unaweza kuangalia kidogo kidogo, labda anaweza kusaidia wewe vipi? Si ushaelewa? Na vile vile inabidi atupishe kwa sababu quality aliondoka alomaliza na yeye tofauti. Si ushaelewa? Umeona, ukisema wabaki, tukitafuta kwenye kubaki lazima watasema Djigui Diarra yule grade 1. Si ushaelewa? Tutakuja kwa Alani Okelo. Tutakuja kwa Max pia Nzengeli. Sawa. Tutakuja kwa Duke Abuya. Sawa, Pacome hatumzungumzii, tuna asilimia 99 majeruhi tunaweza tukamkosa. Kwa hiyo huyu mwingine huyu anaweza kuingia au kukosa kuingia, yote hiyo nayo inafanyaje? Inawezekana.
Mchezaji gani mwenye kariba kama Pacome mnatamani mumpate ili aweze kuzima pale kwenye kikosi cha Young Africans?
Sio tuzungumzie mchezaji mmoja design kama Pacome. Kama sisi Yanga kwa ligi ya Tanzania tushamaliza, hakuna jipya tulifanya. Tushamaliza kila kitu, Yanga kashamaliza ligi ya Tanzania. Hakuna jipya la kwenda kulifanya kwa sababu ubingwa tushachukua baki tubaki mara 5. Mnyama kashapigwa mara 6 katika Yanga anachukua baki tubaki mara 5, Simba na Yanga wamekutana mara 8. Simba hajamfunga Yanga hata mechi moja. Kwa hiyo kuna kitu gani sasa unaenda kukifanya ligi ya Tanzania? Kile unachokifanya ndio kwa sisi sasa hivi tunahitaji viongozi wa Yanga waende kutuchukulia wachezaji grade 1 au grade B.
Kwani mlio kwa nani grade ngapi?
Kuna wengine hawafiki hata hiyo B.
Hata A hawafiki. Hata C.
A tunaye mmoja.
Nani?
B ndo tunao wachache. A ukizungumzia ni Djigui Diarra grade 1.
Zimbwe ni grade gani? Grade gani?
Sasa Zimbwe mchezaji wa ndani hata kama akiwa na afadhali anaendelea kucheza kuliko wachezaji wa kigeni. Kwa sababu wachezaji wa kigeni unatoa hela nyingi, unakuja hapo unamlipia kodi, bado unamtafutia sehemu ya kulala. Si ushaelewa? Alafu akija akifeli anaumiza kichwa. Si ushaelewa? Ujue tuzungumze sio Yanga peke yake. Hata Simba. Kama tunahitaji kweli klabu bingwa tukafanye vizuri, lazima tusajili wachezaji grade 1 au grade B.
Nasoro, naamini ya kwamba Joyce Lomalisa akija tena kukizima pale Young Africans anaweza kupata namba.
Siwezi kumjua alikotokea kwa sababu Lomalisa akashacheza Yanga. Siwezi kukwambia Lomalisa mbaya. Kila mwana Yanga akamuona. Sawa, Lomalisa ni beki mmoja mzuri mno. Ila shida ya Lomalisa enka. Si ushaelewa? Si ndio Yanga kilichomuondoa enka. Kwa hiyo kuna nani hatujajua alivyorudi bado karudi na enka yake au enka imeisha.
Kwa unaogopa kumchukua kwa ajili ya
Mimi naogopa kwa enka. Si ushaelewa? Na pili design sasa Lomalisa akashapita Yanga. Ukisema sasa hivi tunahitaji grade 1 au grade B, Lomalisa hayupo. She wangu mimi ninavyokuzungumzia grade 1. Yaani grade 1 huwezi ukaenda kusikia mchezaji anauzwa milioni 200 au 300. Grade 1 huwezi kupata 200 au 300. Grade 1 tunazungumzia umeuziwa hela ndogo B 1.8.
Kumbe.
Si ushaelewa? Kwa mfano mdogo hapa nilisikia kipindi cha Tese, sijajua kama kweli au uongo. Yanga alikuwa anamtaka Gilimugisha. So umesikia bei yake Gilimugisha? B 3.5. Hiyo ndo grade 1.
Lakini Nasoro, mbona kama unatishiwa sana na pesa na sio kiwango cha mchezaji? Pengine ukiletewa mchezaji ambaye ana gharimu pesa nyingi sana alafu performance ikawa fupi, unakuwa unasema nini?
She wangu hapa nikwambie kitu kimoja Shabani. Hakuna mchezaji mwenye quality A au B ukamkuta hana timu.
Kumbe.
Hakuna mchezaji A au B ukamkuta hana timu duniani. Hakuna. Na A au B kwenye timu yake maana ndio tegemezi. Kwa hiyo kama unataka kwenda kumng'oa pale kwenye timu yake, lazima utumie hela. Si ushaelewa mpaka hapo? Ujue shida yetu wa Tanzania sisi tuna kitu kimoja. Tunasajili wachezaji wa kawaida, alafu pili mafanikio yetu sisi tunaongea robo finali. Hakuna duniani mafanikio ya robo finali. Sisi peke yetu wa Tanzania ndio wenye vichwa vya wandazimu tunachekana robo finali. Na kwa nini tunashangilia robo finali? Kwa sababu usajili unaenda kufanywa na timu zetu sio grade 1 na grade B. Kama ufanye usajili grade 1 na grade B, tutaishia makundi na robo finali. She wangu klabu bingwa hauwezi ukaenda kufanya vizuri kwa wachezaji hawa kuokota okota.
Ndio mboreshe zaidi.
Lazima tuambiane ukweli. Klabu bingwa ukitaka kwenda kufanya vizuri, lazima tajiri atoboke.
Wanakosea sehemu gani ambao wanafanya usajili? Wanachukua wachezaji huko wakiwa wako vizuri na sifa zao tunazisikia, wakija hapo wanakuja kuferi. Shida nini Nasoro?
Sijakwambia walikuwa wanakosea kwa sababu gani? Kwa sababu zamani mpira wetu tulikuwa kidogo kidogo unafanyaje? Tunaibuka kwenye ligi kidogo kidogo tulikuwa tunakwenda mpaka sasa hivi imekuwa hatua swala la kuingia makundi Tanzania, timu za Tanzania ni nini? Kawaida. Kama ishafikia hatua kuingia makundi kawaida.
Robo finali kawaida. Sasa inabidi hii hatua ya makundi na robo finali kuvuka, sio kuchekeshana. Hii hatua ya robo finali na makundi kuvuka sio kuchekeshana, kwenda kufanya usajili wa ukweli ambaye unajua kabisa nikitoa msumari natia msumari.
Na ili mvuke Mara pengine tumekuwa tukisikia tetesi mbalimbali kuhusiana na wachezaji wazao ambao wanafanya vizuri. Mfano Faisal Salum naye amekuwa ni kuna mchezaji ambaye anafanya vizuri sana. Pengine kutokana na kuumia kwa Pacome, unatamani wafanye mazungumzo na Faisal Salum arejee Young Africans?
Kwanza mimi nikwambie kwa design anayocheza Faisal, kwa wachezaji wa ndani, tusiwe wanafiki, kwa wachezaji wa ndani quality ya Faisal ni ngumu kuipata.
Ni ngumu kuipata.
Hivyo wewe subiri kwa wachezaji wa ndani Faisal unamlinganisha na nani? Ile ni quality A.
Ile ndio A unayozungumzia.
Ndio A inaizungumzia mimi kama yule Faisal. Ukimpata kwenye timu yako ujue quality A moja hapo umefanyaje?
Umeipata.
Umeipata. Faisal ndio alienda ndio Mtanzania peke yake alienda kwa kabato na wageni kwenda kugombea kiatu bora cha ufungaji. Sawa? Mechi ya mwisho ndio ameenda kuamua nani anaenda kuchukua mfungaji bora. Kwa hiyo hiyo ni quality tunaizungumzia. Si ushaelewa? Quality yule mchezaji wa Singida alokuja Mosi Nduumwe.
Mosi Nduumwe.
Sawa? Hilo ukiiona ile quality. Sasa mchezaji kama yule Singida anaweza kwenda kukugea kwa mkopo?
Hapana, tumesikia lakini Young Africans mnamwania na nilio Selemani Mwalimu.
Nani?
Selemani Mwalimu.
Kama kiongozi wa Yanga yoyote anaenda kumsajili Selemani Mwalimu, mimi nakuwa likizo kuishangilia timu ya Yanga.
Unafanyaje?
Nakuwa likizo kwenda kuishangilia timu ya Yanga.
Bora Mosi Nduumwe.
She wangu Prince Dube kaondoka na Yanga, kaondoka Yanga kascore goli 10. Sawa? Mwalimu kascore goli ngapi? 9. Kwa hiyo unamwacha aliscore goli 10 naenda kuchukua aliscore goli 9. Aingia klini.
Nafasi alipata sana.
Ndio maana nakwambia mimi. Ndio maana mimi nakwambiaje kama anayesajiliwa Yanga Selemani Mwalimu, nyinyi mtakuwa mashahidi, mimi nitakuwa pembeni kwa muda.
Hata kuona tena unafanya hivi pale Jangwani pale.
Nitakuwa pembeni kwa muda, msimu mzima ule mimi nitakuwa pembeni.
Nasoro, kweli msimu uliopita mlifeli kwenye usajili?
Msimu uliopita mimi siwezi kuambia viongozi walifeli. Ila wachezaji tuliowasajili tulijua wanakuja kutogea kitu, ila hawajaja kutogea kitu. Kwa sababu tukija kuangalia wachezaji wa msimu uliopita, sisi kilichoenda kutusaidia wale wachezaji wetu waliobaki bado walikuwa na quality yao ile ile. Si ushaelewa? Kwa sababu kuja kuangalia wachezaji wetu tuliosajili alokuja kuonesha quality na kila mwana Yanga anamuimba ni Alani Okello peke yake.
Pengine muda nao utaongea, mwape muda nao.
Si ushaelewa? Sisi Yanga hatuna kumpa mtu muda bwana. Sisi Yanga tunataka vikombe. Sasa muda hiyo muda Simba.
Buba Jabir.
Muda huko Simba. Ila unavyokuja Yanga wewe ujue kabisa watu mashabiki wa Yanga Africa wanahitaji kombe. Alafu pili kuna kitu kimoja aliongea Clement Mzize. Kile sio cha masiara, kile ni kweli. Mashabiki wa Yanga ukifanya vizuri wanakupenda na ukikosea wanakuambia. Hiyo uruka hiyo sisi tunayo. Uruka hiyo sisi tunayo, hata kama tukupende vipi, ukikosea tu sisi tunaongea.
Kama mlivyompenda Buba, mwisho wa siku naye mnaongea.
Buba tulimpenda alivyokuja tukajua tumepata, kumbe tumepata garasa.
Kumbe umefanyaje?
Tumepata garasa.
Ah, Nasoro.
Yeah. Kwa hiyo sasa sisi, mimi najua kiongozi wetu Engineer Hersi anawajua wachezaji vizuri sana. Na yeye ndo alosababisha mpaka leo tuende kuchukua ubingwa baki tubaki mara 5. Sasa mimi najua anaenda kusajili usajili wa quality kwenda kuweka rekodi yake ya klabu bingwa. Kwa sababu kwa Tanzania hapa kaweka rekodi ile kuvunjwa, mimi sisi wote tulikuwa hapa tutakuwa tayari tushakufa.
Nasoro. Kuvunjwa rekodi ya
Kurudia tena rekodi aloweka ile Engineer Hersi. Sisi tuliokaa hapa wote mpaka tunaondoka kaburini ile rekodi itakuwa bado haijavunjwa.
Wanakuambia msimu ujao ni vita.
Sasa wewe Simba kuna msimu unaosema sio vita.
Vita maji maji.
Simba kila tukimaliza ligi wanakuambia msimu unaokuja mtakuja kuona.
Kwa pressure ambayo umeiona mwisho wa Wapi?
Shida ya Simba ipo sehemu moja. Ujue ndio maana nikakwambia Simba hawezi kupata mafanikio. Simba shabiki huyu anashangilia tajiri huyu, shabiki huyu anashangilia huyu, mchezaji huyu anamsikiliza tajiri huyu, mchezaji huyu anamsikiliza tajiri huyu. Unaona vile kuna mafanikio hapo?
Kwa kumbe hicho ndio
Wewe mfano mdogo kaangalie paredi la Simba.
Kuna baadhi ya watu walipanda ile basi ya Jayrutty walishushwa.
Wakina nani wali?
Kuna wengine walifika Coco Beach, mchungaji atakuwa shahidi yule. Mchungaji, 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 mchungaji yule atakuwa shahidi. Njoo mchungaji, njoo. Mimi nataka niongee vitu mtu wa Simba awepo. Sijui shelo. Mimi nitaongea vitu mchungaji wa Simba atakuwa vizuri. Mchungaji kaja. Mchungaji, wewe mchungaji umepewa kanisa. Hapa nazungumza hapa, kama uongo utaniambia. Shida ya Simba umeniuliza. Hawezi kuchukua ubingwa baki tu baki kwa sababu Simba ina mpasuko.
Haina umoja.
Hawa wenyewe wamegawanishwa. Na kama muongo huyu ataongea, hawa wamegawanishwa.
Na nani kagani?
Kuna wengine wanamsifia huyu, kuna wengine wanamsifia huyu. Juzi kwenye paredi yao kuna baadhi ya watu wameshushwa kwenye basi. Uongo kweli?
Mchungaji kweli?
Sema ukweli.
Huyu bwana.
Sema ukweli, uongo kweli?
Ngoja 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 tuzungumze hivi.
Na kuna wengine walipofika Coco Beach, namalizia hapo ndo nakuja kuongea.
Wewe usinipe nizungumze.
Kuna wengine wamefika Coco Beach, kuna baadhi ya mashabiki waliambiwa pande kwenye jukwaa, kuna baadhi ya mashabiki wasipande juu ya jukwaa. Sasa unasema kuna hao hao wa Simba.
Mashabiki wao kina nani sasa? Na wataje sasa?
Mchungaji kweli?
Sisi safari hii tuko kwa ajili ya kuunganisha klabu ya Simba.
Kweli?
Unasikia wanaunganisha kwa nini?
Nisikilize basi, nisikilize, nisikilize.
Msikilize vizuri.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Simba safari hii msimu unaokuja Simba inakuja kivingine. Ile dhana ya nguvu moja ndio tunaenda kuwa nayo sasa hivi. Si umeelewa? Ile nguvu uliyoiona ya paredi ndio nguvu ambayo tunaruka nayo msimu unaokuja.
Kwamba msimu huu kweli mlikuwa na mpasuko.
Hakuna mpasuko. Ni kwamba hivi kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Unajua kuna mpasuko na mtazamo wake.
Kwa mtazamo wako wewe sasa.
Mitazamo iko tofauti na wote hamwezi kwenda kwa mtazamo mmoja. Wewe Magoma ana mtazamo tofauti na wenzake. Lakini si yuko Yanga, lakini yeye anaukataa mtazamo wa nini? Wa Hersi. Kwa hiyo mitazamo haiwezi ikafanana, lakini safari hii tumeamua kwenda kuwa kitu kimoja. Na ndio maana leo ukiniona mazungumzo yangu mengi, leo tumetoa maagizo umoja ndani ya Simba.
Unaomba umoja. Ina maana hapakuwa na umoja.
Viongozi wa Simba, kitu ambacho tumewaomba, sehemu inahitaji utulivu kidogo. Viongozi, kitu ambacho tumewaomba, watupe weekend moja, tukutane wana Simba wote Coco Beach, tunywe hata maji tu ya masafi basi,
Ili mzungumze nini mchungaji?
tukikutana tu inatosha.
Ili mzungumze nini?
Hivi unajua ile paredi ya juzi watu walikuwa na rosto zao, watu walikuwa na vitu vyao, ndio wakaanza kutapika vitu kama vile. Kwa hiyo tunataka weekend inayokuja viongozi wapange weekend moja, wana Simba tukutane sehemu hii moja tu.
Moja.
Ndio maana mimi kaenda mbali, ngoja niwaambieni kitu. Kuna matukio unaweza kuona wenzetu wanafanya kama ni matukio ya kijinga, lakini mwisho wa siku naunganisha watu.